Saine hasaliseina. Kwa nini mmemzuia huyu? Fungua miguu yake.
Yaani hapa alichofanya hapa kuja, kilichomfanya mpaka aje hapa huyu kijana huyu, tulitaka awe ameshakufa haraka haraka,
Mataka wamesha kufa. Kwa nini afe?
atengeneze na Mungu wake.
Anataka atengeneze na Mungu.
Tulimzuia sana, alitaka kuja muda mrefu, ila tumemzuia.
Wakati nyie ndio mmemkosesha. Nyie ndio mmemkosesha.
Wewe hujajua siri bwana. Huyu kijana eti kaja hapa anataka eti atubu, anataka atengeneze na Mungu.
Unaona mapepo anasema anakuja eti atubu atengeneze na Mungu.
You see the demon. The demon are saying that he came here to repent so he can reconcile with God.
Ajizaniaye amesimama, angalia yasianguke.
Whoever they think they are standing, make sure that they don't fall down.
There are spirit, if you open gate for those spirit, that's the end of you.
Kuna roho ambazo ukizifungulia mlango, huo ndo mwisho wako.
Cha kwanza zitahakikisha zimekuzuia kuwa na roho ya toba. They remove you from the repentance heart.
First, wanakuondolea moyo wa toba.
Ni mpaka Mungu akupende kama huyu kijana.
It's until God loves you like this young man.
Kijana huyu anataka atubu.
Adui anachofanya anakukosanisha na Mungu.
Sikiliza,
Akishakukosanisha na Mungu
What the enemy is doing is to make you have conflict with God.
anafanya nini? Anaenda kuzuia usiwe na moyo wa toba.
What does he do next? He goes and stop you not to have the heart of repentance.
Na ukishakosa moyo wa toba, you are unkable. Haya, amekuja hapa sehemu ya matengenezo.
sikiliza kwanza, wewe hujajua bado.
Fungua hiyo mikono.
Toba ambayo alikuwa anakuja kutubu ndio iliyokuwa anafanya tunamzuia. Huyu kijana anampenda Mungu.
Lakini mkamfanyia.
Sikiliza, watu wengi tunawajua wanatubu lakini hawajawahi kutubu dhambi zao za siri.
Lazima niendeleze lile somo,
Unajua, I must continue with that teaching.
destroying demonic system.
Kuharibu mifumo ya kipepo.
Si utoe.
You can be delivered with demons, but demonic system can still exist in your systems of life.
Unaweza kukombolewa na mapepo, lakini mifumo inaweza kuendelea kukaa kwenye maisha yako.
Watu wengi tunawajua wanatubu, lakini hawatubugi dhambi zao za siri. Mwambie jirani yako, hauna mambo ya siri kweli wewe hapo ulipo?
We know many people that repent, but they don't repent their secret sins.
Mwambie mapepo yanajua na yenyewe utubugi hayo mambo.
Kilichofanya tuwe na vita.
Nimewahi kufundisha nikasema dhambi za siri zinazuia
Sikiliza.
Secret sins.
vipawa na karama. Kitu huyu kijana alichobeba ni kikubwa, halafu shetani anachofanya nini?
What this man is carrying is something big.
Anakukosesha na Mungu.
Toba alikuwa anakuja kuomba huyu kijana. Alikuwa anataka awe na wokovu halisi, alafu awe na utumishi halisi.
Yesu Kristo anakutoa leo na anataka uhai wa kijana huyo. Toa hiyo microphone. The power. Timu moja kwa moja. Come out. Come here. Come here. In the name of Jesus Christ. Bow. Mwisho uachie wokovu wake. Shetani anaweza asikuzuie uje kanisani, lakini anaweza akakusababisha uje kanisani, lakini muigizaji mzuri, a good pretender.
Satan cannot make you stop to come to church, but you can come.
Kuna mtu mmoja wiki hii alitoa ushuhuda kwenye group,
There's one person that gave a testimony in the group this week
akasema mimi siendagi tu kanisani kuabudu,
and say, I don't only go to church to worship,
naendaga kuchukua na maelekezo.
I also go to take instructions.
Worship without obedience, that's nonsense.
Ibada bila utii, hiyo haina maana.
Yesu amenipaka kuwafungua waliofungwa. Tenda na umwambie shetani, nimekunyang'anya hii roho ikamtumikie Mungu aliye hai. Thank you Lord. Mpe Yesu makofi mazuri. Amen. Simama. Nyanyua, usikimbie, don't run. Sasa wewe unasema watu wanaweza kuigiza, uigize namna hii.
You think people can pretend?
Huh?
Can you pretend like this?
Uje uigize katikati ya maelfu ya watu haya.
You come and pretend among the thousands of people.
I say, msogeze tena hapa. Chemichemi ya uhai bubujike ndani yako, inayokata tamaa, inayokata uharibifu wa kila namna. You will serve God forever. You will worship him to the rest of your life. Yesu makofi mazuri.